Hifadhi ya maiti ya Garissa leo imekuwa na wageni wengi zaidi, huku familia za watu waliopotea sehemu mbalimbali zikifika kubaini endapo jamaa zao ni kati ya maiti 11 zilizotolewa katika mto Tana hivi majuzi. Hata hivyo, familia hizo zimeshindwa kutambua maiti hizo kwa kuwa zimeharibika zaidi. Sasa maiti hizo zimesafirishwa hapa Nairobi kwa ukaguzi wa DNA.
Tumekuja hapa leo asubuhi kutafuta ndugu yangu Ahmed Farah. Ali tumikosa 2014.
Tumeangalia, tumepata wetu hawako. Sasa tumeomba serikali, watu wetu ni wengi sana kutoka Kisii wanakaa hapa Garissa, wengine msituni hapa mahali watu waliuawa. Tumeomba serikali itusaidie kutafuta hao watu wote, chu tunaendelea na huzuni chu hatujajua hao watu wetu mahali wako.
It is clear the bodies were immersed into water after killing, because none of the bodies shows signs of bloating, which is a sign of bodies in water or drowning. No disposal of the bodies would be done without the proper procedure, which is having postmortems done, what we call medical investigations, and if possible, samples for DNA collected.